Uko shule, soma sana shule. Siku nyingine ni wewe utakayesimama hapa kwenye nafasi yangu, ni wewe.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imeendelea kuishi mipango na mikakati madhubuti ili kuwezesha malengo na mikakati hiyo iliyowekwa kufikiwa. Haya yanadhihirika wakati wa ziara ya waziri mwenye dhamana na wizara hiyo ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima alipofika Nyumba Salama Butiama katika mkoa wa Mara inayomilikiwa na Bi Robi, ambayo hutumika kuwalea mabinti waliokimbia ukeketaji wapatao 52. Kwanza, Waziri Gwajima anapokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa Nyumba Salama.
Tunatoa huduma katika jamii moja kwa moja. Kwanza tunatoa elimu katika jamii kupitia ile kujenga mahusiano baina ya mzazi na mtoto aliyeondoka nyumbani. Kwa maana kwamba hapa tunafanya hii kwa kushirikiana na ofisi ya ustawi, maendeleo ya jamii, wale wataalam, tunatengeneza na ofisi ya dawati la jinsia. Tunatembelea familia moja moja na kuongea nayo kwa kina juu ya madhara ya ukeketaji na umuhimu wa wao kuacha mila na desturi hiyo. Lakini vile vile tunatoa elimu katika jamii kwa kutumia mbinu mbalimbali na matukio mbalimbali ya kitaifa. Siku ya wanawake duniani ya mwaka jana tuliwafikia idadi ya watu 6980. Siku ya mtoto wa Afrika watu 7370. Pia tumeendelea kutoa elimu katika zile maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo tulianza kwa kutoa elimu mashuleni lakini pia na kwenye jamii, jumla ya watu 5940. Pia tumeweza kuunda na kutoa elimu ya mabaraza ya watoto.
Vita vya ukatili bado vinaendelea, lakini jitihada hizo zitafanikiwa zaidi endapo kutakuwa na ushirikiano na wazazi wenyewe.
Hapa nimeona kuna mifano mingi mmesoma mizuri kabisa inayoonyesha wazazi wakielimishwa, wengine wanakubali na wanawalinda hawa watoto. Mnapeleka consent form wanasaini. Hawa wazazi wangenyanyuliwa waonekane, watoe shuhuda zao ili wengine waelewe kwamba kumbe ukibadilisha mtazamo unapata kitu kingine kizuri.
Sawa sawa.
Hili litakiwa lionekane, hiyo best practice mnayoifanya.
Mvumilivu hula mbivu.
Ukiangalia wahanga mliowafikia wa ukeketaji katika halmashauri mbalimbali 1212, ndoa za utotoni 87, ubakaji 40, watoto yatima 6, jumla yote 1345. Hii ni kazi kubwa sana ukizingatia mazingira ya kuwafikia hawa watu yalivyo magumu kama ambavyo tumejifunza. Hivyo kama kazi hii mnaifanya, wakiwepo hawa wahanga mlionao 117 kwa sasa kwenye vituo vyenu vya Butiama 52 na Serengeti 65, hatuna budi sisi kuweza kuanza kufikiria changamoto mlizozisema tunazifanyaje.
Baada ya dhiki faraja. Wapo baadhi ya watoto ambao walifanikiwa kukimbia ukeketaji huo. Sasa wazazi wananufaika na hali iliyosogeza mapenzi mema kwa watoto wao. Wazazi wanajutia mtazamo wao wa awali wa kutaka kuwakeketa mabinti hao.
Tumefanikiwa kuwapeleka chuo wasichana 11 kwenye kozi ya uongozi na hoteli. Umeniambia mmoja anafanya hoteli ya kitalii, amesoma na ametokea mikononi mwenu. Jamani, hongereni sana. Na mmeniambia mzazi wake sasa anaanza kutafuta usuluhishi na mtoto wake kwa sababu anafanya kazi kwenye hoteli ya kitalii na analipwa dola. Sasa huyu binti kesho akafungua hoteli yake mwenyewe ya kitalii, na mzazi uliamua kumkatili huku nyuma kwa kutaka mahitaji ya haraka haraka. Maanake mnaniambia mnapoenda kufanya hiyo shughuli kuna kulipa na fedha. Kwa nini usiangalie hela itakayokuja kwa kuwekeza kwenye elimu ya mtoto wako, baadaye ije hela nzuri zaidi?
Kwa hakika, mvumilivu hula mbivu.
Hili litakiwa lisemwe na wazazi wa namna hii ambao wameamua wenyewe kushuhudia kwamba sikujua, sasa mwanangu yuko kule nampataje, ili jamii iendelee kujifunza, wajifunze kutokana na mafanikio ya wengine. Lakini wasichana watatu wamejiunga na kozi ya kuongoza watalii. Hii ni kazi kubwa na ya heshima. Unaona, watalipwa hela ambazo ni nyingi kuliko zile ulizolipwa wakati unamfanyia ukatili. Lakini wasichana 9 wamepata ajira Katika hoteli za kitalii kama vile Nomad na zingine. Hii ni kazi kubwa ya mikono yenu. Lakini kuna msichana yuko kozi ya ufamasia, msichana mmoja chuo kikuu cha Dar es Salaam, kama matunda yenu. Kwa kweli tunatakiwa tuwapigie makofi. Hii inaonyesha kwamba hawa watoto tunaowafanyia ukatili, wao wenyewe ni almasi, wao wenyewe ni dhahabu.
Ndio.
Ila tunataka kuchimba dhahabu iliyo juu juu, hata tusiifikie dhahabu iliyo chini ambayo ni dhahabu ya ukweli na ina ubora wa juu.
Kwa vituo vinavyofanya vizuri,
Sasa kama tukitaka kuchimbua hii dhahabu ya juu juu hii hapa, ili tuikose ile ya chini, tunaandaa umasikini kwa huyo mtoto na tunaandaa umasikini kwenye familia na kwa wazazi. Mwisho wa siku ni pata potea.
Ndio.
Lazima tuwe na uvumilivu. Mila ya kweli sasa iwe ni umkekete mtoto kwa elimu.
Kweli.
Mvishe magauni yake ya elimu manne, amalize shule ya msingi salama, amalize sekondari salama, amalize chuo kikuu salama, aende aolewe. Yaani yeye mwenyewe anaposimama pale kama ni mwelimika na ameelimika, ataolewa tu.
Ndio.
Ataolewa kwa sababu amesoma, uchumi anao, tatizo liko wapi? Kwa hiyo lazima tupeleke hizi jumbe kwa kutumia mafanikio ya hawa waliofanikiwa, ili wazazi waone kwamba ala, kumbe kuna dhahabu kubwa sana nyingine ambayo nitakiwa niifikie kwa kuwekeza kwa huyu mtoto wa kike.
Waziri Gwajima anawapa ujumbe gani mabinti hawa?
Kwa hiyo mimi niwatie moyo, niwaambie kazi mliofanya ni kubwa. Changamoto hizi ni changamoto zetu, kwa sababu mafanikio haya mliyoyaonyesha ni mafanikio ya serikali, na kama hatutaweza kuyaunga mkono yatakuwa ni changamoto za serikali kwa kukutana na kizazi cha watoto wa mitaani ambao hawana faida kwa taifa, wanakuwa ni mzigo. Mwisho wa siku maisha yao yanakuwa hatarini, lakini yanapokuwa hatarini ya kwao wanahatarisha na maisha ya wengine, ikiwemo watoto wao watakao wazaa kwenye umri mdogo. Kwa hiyo itakuwa ni tatizo juu ya tatizo.
Imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mpaka wakati mwingine, asante kwa kutufuatilia.
Asanteni sana, Mungu awabariki watoto oye.